Tunashukuru Raila Odinga kwa kuwa mtu mzuri kwangu. Mr. Speaker, mimi mtu akinisupport lazima niseme mtu amenisupport. Nimeona mbunge mwenzangu amekuwa hapa akiongea mambo mingi ya hewa. Jana nilikuwa hapa, I think mada saa hii, mada ili inaendelea Kenya mzima ni Ruto must go home. Hiyo ndio inaendelea, na tusidanganyane. Wakenya wamekubali Ruto must go home. Hata nyoka ikisimama itapeleka Ruto nyumbani. Nyoka, nyoka, wacha mende kunguni, itapeleka Ruto wapi?
Hata mende.
Jana nilisema hapa nikiwa kwa hii bunge, ajenda yetu number 1 ni Ruto must go home. Tukishachukua serikali ndio tunaunda sisi wenyewe. And Mr. Speaker, unapoangalia venye nchi inaenda, hata Ruto mwenyewe jana akiwa pale Ikulu alisema ya kwamba wale wananchi ambao wanakaa diaspora wanasupport uchumi ya Kenya 46%, ingawaje alisahau tu kusema 80% kwa sababu yeye ni muongo, aliogopa kusema hiyo. Mr. Speaker, nataka niongelee kwa mada moja tu ya maandamano ya kesho. Katiba yetu ya Kenya imeruhusu kila Mkenya kuandamana. Nani? Nani? Tafadhali kuwa mtu ambaye umesoma. Mimi wanasema hapa Mr. Speaker bila uoga, kwa hii bunge watu wenye hawajasoma ndio wako na akili kuliko wale hawajasoma. Wale hawajasoma ndio kumbafu. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Maandamano ya kesho, katiba yetu ya Kenya inaruhusu watu kuandamana. Na nimeona kuna yule mjinga yule anatoka Kisii, Osoro, kumbavu ya mtu. Kuna mwingine anatoka huko Eldoret. Don't me give me a time when I'm speak. Kuna yule anaitwa mbunge wa anaitwa
Kamket.
Kamkamete, hata jina yake ni ngumu.
Kamget.
Kamket. Kamket amesema ya kwamba wale majenzi wataenda maandamano waambie wazazi yao bye bye. But mimi nataka niambie Kamket na niambie Osoro ya kwamba kesho mtu yoyote akipigwa risasi, kesho Gen Z akipigwa risasi, Kamket na Osoro, nyinyi watu wawili ndio mtakuwa responsibility ya ICC. Mr. Speaker, Mr. Speaker, when I'm summarize, nataka niambie wale watu ambao wanajipiga kifua wako.
Mr. Speaker, Nuru Okanga is rapping English.
Mr. Speaker, hata kama kizungu yangu ni broken, usinilaumu mimi, laumu wazazi wangu. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, katiba yetu ya Kenya imeruhusu maandamano ya amani, na hawa vijana wanasema wanaenda maandamano kwa sababu wanaadhimisha mwaka moja tangu vijana wa Gen Z 60 wapigwe risasi. Na nimeona watu wamepanga goons, gunzi, gunzi, magunzi. Wengine wako kule Kisumu. Yule mtu wa Kisumu anaitwa Broka yule. Kuna mwingine amesoma huko press ingine ya ujinga, amesema hakuna maandamano huko.
Kuna hapa mwingine yule mwenye anatomba matako anaitwa Gaucho anatumika. Nataka nisema hivi Mr. Speaker, ya kwamba kesho maandamano itakuwa, mimi nitakuwa nao kiroho, but kimwili nitakuwa kwa nyumba.
Unajua
Spika, Spika, nani, sijui tunakosana na wewe.
Nuru,
Siku moja nitakung'oa hiyo meno, sikudanganyi. Unaona mimi nataka niseme hivi, kesho naomba Wakenya waende maandamano ya amani, na ukishamaliza maandamano turudi kwa nyumba.
Nuru,
Tunaenda kuhakisha mshumaa. Mimi nimenunua mishumaa kandoli 6 iko kwa nyumba yangu. Kesho naenda hapo Bisenda roundabout, napanga mishumaa kwa hiyo roundabout yote, box 6 ninahakisha nawacha ikiwaka, naenda kwa nyumba yangu. Thank you very much, Mr.
Speaker sir, Speaker sir.
Speaker.